Inawezekana usielewe ninachokisema, ila nazungumza juu ya maisha yako. Inawezekana ulishapewa unabii mara nyingi. Wangapi walishapewa unabii? Usijue nini kimezuia kile kitu kinachotakiwa kuota. Nini kimezuia? Inawezekana ulivyojaribu kufunga mambo yakawaka. Kwa nini? Shetani anataka uwe kawaida, na nimesema hatutakuwa kawaida. Oh, wengine sijui kama wananielewa. Wengine wangapi wananielewa? Inawezekana nimekuelekeza kufunga, ukaona mti unanyauka, ukasema sikuomba juu ya mti. Kumbe pale kulikuwa na maagano makubwa sana. Niliwahi kuambia hapa, wengine wanasema wao ni Wachaga, lakini huenda ni Wanyaturu hawa. Na Mnyaturu anasema yeye ni Mnyaturu, huenda ni mtu wa Afrika ya Kati. Nchi ilikuwa tulivu, kulikuwa hamna mtu. Adam peke yake na mkewe ndio walianza. Na shetani alikuwa anajenga makao, na mpaka sasa hujui alijenga wapi. Pengine wewe unaomba ufunguliwe kama Mnyakyusa. Wanyakyusa wako Mbeya, si ndio? Lakini asili yao ha? Asili ya Wanyakyusa, asili yao na yale makabila mengine ya huko huko, asili yao ni wapi? Ha? Hamna anayejua. Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaomba hapa na Maimuna, kumbe una sangoma. Na huyo sangoma hujawahi mfikia. Katumwa tu Maimuna akuchezee. Hatuchezi na Maimuna, tunacheza na yule sangoma. Hebu sema nilikotoka, kizazi kilikotoka lazima kiachiwe. Kwa jina, kwa jina. Leo hii hauna mbegu yoyote. Hauna mbegu yoyote. Sana sana una mbegu kidogo sana ambayo haizai. Ikizaa inazaa mbili, mifuko miwili ya maharage. Wakati unatakiwa izae mifuko 160, 102. Unafanya biashara, unafanya kazi, hakuna kitu kinatoka. Unahangaika kila huduma. Unachachamaa ukisema labda wewe huombi, unaomba vizuri sana, lakini kuna magugu yamesonga ambayo hayo magugu tutayafafanua. Usipoyafafanua yale magugu, watu wataendelea kubaki mahali pamoja. Lazima uamue ukae juu, magugu yafe. Na zingine zilianguka kwenye udongo, zingine zilianguka kwenye sakafu, kwenye mawe, zingine zilianguka kwenye miiba, zingine zilianguka mahali ambapo kuna ukuta huku, kuna ukuta huku. Ilivyojaribu kuota mvua ikaja, yani upako ukaja, maombi yakaja, ilizongwa, haikutoa, haikuzaa. Mungu anazungumza neno lake ambalo alikuwa ndani yako likafanya kazi. Mungu anazungumza juu ya imani yako ambayo imekuwa nyembamba, haina afya. Mungu anazungumza kuhusu afya yako. Neno likiingia, likipata nafasi, linafanya mambo yenyewe. Wangapi wanaliamini neno la Bwana? Wangapi wanaliamini neno la Bwana? Nguvu ya Mungu.
Nguvu ya neno. Neno la Mungu lina pumzi, na likiingia ndani likiombewa, linaendelea kutanuka, linaendelea kutanuka, linaendelea kutanuka. Kama halitanuki, umeachwa unashangaa kuna kitu kinakuzonga. Shamba lako halina kitu. Kila mwaka tunaomba, shamba halina kitu, shamba halitoi, ndio unazidi kunyauka. Na ikitoa ni mahindi mawili yanaiva kati ya 1000 uliootesha. Kwa hiyo unakuta katika mikopo unayochukua, katika kazi ya mikono yako, katika maneno ya Mungu unayoyapokea, mengi yanafia njiani. Halo, halo. Leo nakuwa mwalimu kidogo, nakuwa mwalimu leo sana, sio udaktari, leo ni mwalimu. Wangapi wananielewa na wameshika madaftari wanaandika? Wangapi wanaandika point? Kazi imeanza, na nilisema wanaokimbia wakimbie, wakimbie waingie ndani. Hata hao watoto elimu yao wanayosoma imekonda, hata haizai. Watoto wamesoma wengi, hakuna mazao. Nini imemzonga mtoto amekuwa chizi? Nini imemzonga mtoto wako amekuwa hafaulu mtihani? Yako majani ambayo huyajui mabaya yameota pembeni ya kitu kilichoko ndani ya mtoto wako. Nini kimeota ndani ya maisha yako? Kuna majani pori ambayo hayakupandwa. Ngano ilivyomwagwa shambani iliota na magugu. Magugu yalipong'olewa, hata shamba haikulipa. Kuna watu wengi mmejitahidi sana, mmejitahidi sana kufanya kazi, lakini baadaye unavuna kidogo sana, baadaye unapata matokeo madogo sana. Wangapi wananielewa? Wangapi wanataka kupata matokeo makubwa? Mwambie mwenzako kuna vitu lazima vife ili mazao yaendelee. Sijui kama unanielewa. Oh, hamjasema. Kuna vitu lazima vife ili mazao yaendelee. Nataka niongee na wewe. Kuna vitu lazima vife ili huduma yako iendelee. Kuna vitu lazima ife ili biashara yako iendelee. Kuna vitu lazima vife. Yaani maana yake kuna tabia lazima ife. Natoa mfano wa Paulo. Paulo, wangapi wanasema, wangapi wanataja hilo jina? Hebu taja Paulo ambaye alikuwa Sauli. Ili Mungu amtumie, kuna tabia ilizimwa ndani. Tabia ya uuaji, tabia ya roho mbaya, tabia ya hasira. Ukiona kazi ya Mungu unataka kuiua. Isipokufa Samsoni au Sauli asingeitwa Paulo. Na ndiyo maana wanafunzi wa Yesu walikuwa wakimwogopa. Kwa nini? Wanaogopa tabia aliyo nayo. Oh, kama umeelewa inua mkono juu. Mwambie mwenzako kuna kitu kinatakiwa kife ndani yako ili uendelee. Kama hakitakufa, mwambie kama hakitakufa hutakaa uvune. Unatakiwa uvune neno la Mungu likupe faida.
Naongea na watu wangapi? Unatakiwa uvune ibada ya leo ikupe faida. Oh, sijui naongea na watu wangapi humu ndani. Isipokupa faida, kuna kitu kimezonga, kuna magugu, kuna majani pori. Faida isipokuwepo, kuna majani, kuna majani, kuna majani. Amjasema kuna majani. Usipovuna uimbaji wako hapa, usipovuna karama yako, lazima uangalie imezongwa. Na ndio maana kila mwaka unatoka draw match, no faida, no income. Oh, naongea na watu wangapi humu ndani? Neno hili la leo linakwenda mahali husika, maana linapokelewa moyoni kabisa, lakini halifanyi. Mpe mwenzako high five, mwambie nimepambana lakini halifanyi. Unaambiwa habari ya baraka, unaambiwa habari ya ushindi, unaambiwa habari ya ndoa yako, lakini matokeo ni madogo mno. Naongea na watu hapa, sijui kama ni wangapi. Naongea kuhusu uchumi wako, naongea kuhusu mahusiano yako, naongea kuhusu karama ulionayo, lakini matokeo ni madogo. Si kwamba uombi, unaomba sana. Sikiliza, lazima kuna kitu kimebana, lazima kuna kitu kimeambatana na kile ulicho nacho. Kuna kitu kibaya kimeambatana na kile ulicho nacho. Lazima ujitambue, lazima usimame, ujue ni nani na nani niko naye na hiki ni kitu gani. Hawa ni wakina nani nilio nao? Hawa ambao nawashirikisha kazi yangu. Kazi yako haiwezi kwenda mbele kama ina break. Mwenzako anarudisha nyuma, lakini wewe unataka kwenda mbele. Lazima kuna vitu vifi. Una katabia gani kamezidi? Una katabia gani kamebana mambo yako? Mwangalie mwenzako, mwambie una tabia gani imebana mambo yako? Una maneno gani yamebana mambo yako? Imebana imani yako kabisa, haiwezi kugrow. Sikiliza, kama unaamini, kama kuna kitu kinabana kile unachokiamini, punga mkono wako hivi. Wengine wenu mna vitu vikubwa sana na mnaomba sana na mnajitahidi, lakini umeshindwa. Kuna watu umeshindwa kuachana nao. Sikiliza, kubadilisha marafiki, kubadilisha system. Ndio maana shule ulioanza kusoma darasa la kwanza, hamjaenda na huyo rafiki yako mpaka sekondari. Haujaenda naye mpaka wapi? Haujaenda naye mpaka wapi? Mpaka chuo. Mmeachana kabisa. Yeye alienda Mzumbe na wewe ukaenda Dar es Salaam. Hata maisha, kuna marafiki tuliokuwa nao, tulianza nao, lakini hatupo nao. Sasa wewe unashindwa kuachana na mtu mwenye tabia ya ulevi, unashindwa kuachana naye, unashindwa kumwachilia. Lazima ubadilishe marafiki. Kuna vitu lazima vife umpate Kristo.